Katika hospitali hii ya Kenyatta katika wadi sawa. Maswali yakiendelea kuibuka ni kwa nini aliendelea kusalia hospitalini humo licha ya kuwa mshukiwa wa mauaji. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Kwa mara nyingine tena serikali imejipata chini ya darubini kali kufuatia shinikizo za mara kwa mara za viongozi wakuu serikalini kwa majaji wa mahakama kutoa uamuzi ambao utapendelea serikali. Rais Ruto na baadhi ya viongozi kwenye baraza lake la mawaziri wamenukuliwa hadharani wakiikosoa mahakama kwa kile wanachodai ni kuwapa dhamana ya chini baadhi ya washukiwa wa maandamano ambao wengi wao waliwekewa mashtaka tata ya ugaidi. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Krista Iru anavyotuarifu, wakosoaji pia wanailaumu serikali kwa juhudi za kutaka kuiteka nyara idara ya mahakama baada ya kufanikiwa kuliteka nyara bunge.
Kwa muda sasa utawala wa Kenya Kwanza umekuwa ukitafuta mbinu za kupambana na watu ambao wanashukiwa kwa kupanga na kufadhili maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa dhidi ya serikali. Na sasa serikali inanyoshea kidole cha lawama mahakama kwa kile wanachotaja kama kushirikiana na wahalifu hao.
Ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine.
These lenient bail terms are unacceptable.
Serikali imekuwa ikitumia afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ODPP kuwafungulia mashtaka ya ugaidi waandamanaji ambao walitiwa mbaroni bila kujali vizingiti vya ushahidi wa kuendeleza kesi hizo za ugaidi.
The courts must be mindful that they give reasonable terms, that those bail or bond terms should not be excessive to the extent that they are being weaponized as an aim of punishing, as an aim of ensuring people do not exercise their rights that are protected under the Constitution.
Na sasa mahakama inasema yote yametosha sasa. Katika kinachoonekana kama kulinda uhuru wao, tume ya huduma za mahakama JSC inasema kuwa na nanukuu, tume inasikitishwa pakubwa na mwenendo unaoendelea wa mashambulizi ya hadharani kwa maafisa wa mahakama wanaotekeleza majukumu yao. Aidha, tume hiyo inaeleza kuwa maamuzi ya dhamana na bondi haifanywi hivi hivi. Maamuzi hayo yanafanywa kwa mwongozo wa katiba, mwongozo wa utaratibu wa adhabu na sheria za mahakama kuhusu dhamana na bodi.
If the judiciary should eventually, and God forbid, but if it should perchance eventually succumb to the executive, then the country is gone.
What I'm seeing here is a government trying to invite a revolution, because the revolution comes when people have no hope. If the judiciary follows parliament, there will be no hope left.
Na rafiki yangu Kimani Ichung'wah kule bungeni, you should look at the law again. The Constitution gives everybody the right to demonstrate, to picket, to present petitions to offices of authority. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot.
Matamshi ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, ambaye hastahili kuegemea upande wowote, yakiashiria wazi kuwa tayari serikali kuu imeliteka bunge, ikizingatia kuwa hakuna ajenda yoyote ya serikali imefeli pale bungeni.
Kenya Kwanza has decidedly become a totalitarian entity. It has moved from authoritarianism to totalitarianism. And when you occupy totalitarian space, you see every institution within the context of its utility value for you.
Kwa sasa mahakama imebaki mstari wa mwisho.